Mmomonyoko mkubwa katika jamii leo, katika vituko vya Tanzania hii, ati kuna mbwa, mbwa anakufa na watu wanakwenda kutoa pole ya mbwa, mbwa anaitwa mbwa Manuu. Inna lillahi, na wengine wanasema lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma. Haya wameyafanya wasanii wa Tanzania juzi. Kuna msanii mmoja ana mbwa, ati mbwa wake kafa, ametangaza kilio na ameweka buku la maombolezo, watu wanakwenda kusaini mbwa Manuu kafa. Ndio tumefikia hapo sasa. Halafu na mbwa msanii kioo cha jamii, kioo cha jamii au kituko cha jamii? Ni vituko vya jamii. Sisi mashehe wengi huku tumebaki na michango tu misikitini, jamani, mchango mchango, sadaka, zaka. Jamii imeharibika, jamii imeporomoka kimaadili. Sisi wengi tukisimama huko, bana, sadaka, mchango wetu unaendelea leo kama kawaida. Watu wanakufa mbwa kule wanakwenda na watu wanapeleka milioni 2, milioni 3, ndio ubani wa kufa mbwa Manuu. Sasa tukabadilike kitabia. Anaumwa leo mgonjwa hospitali mpaka anafika kufa kwa sababu amekosa matibabu, amekosa hela ya kufanyia operation, hakuna anayewachangia mpaka mtu anakufa. Miaka ya nyuma ilikuwa mtu anakufa maiti inazuiliwa hospitali kule, pesa ya kulipa pale vipi? Hakuna, maiti inazuiliwa hospitali. Sasa hivi mama Rais wa Jamhuri ametoa maelekezo kwamba watu waacheni wachukue maiti, lakini leo anakufa mbwa. Tena kuna mmoja amesema analia, bora angekufa baba yangu mie kuliko mbwa Manuu, angekufa baba yangu mie kuliko mbwa Manuu. Unajua, ningeendelea kusema lakini kikao mimi si changu leo, bahati mbaya sana si changu. Ili wazee na hasa wanaume nikizindueni, hii mtu kutanguliza kufa baba hii, kutanguliza kufa baba hii kuliko mbwa. Hii tafsiri itazameni vizuri hii mashehe hii. Bule anasema bora babangu angekufa, anasema mamake bora babangu angekufa kuliko mbwa Manuu. Itafakarini sana wenye li ulil albab.